Karibu sana kwenye podcast yetu Maisha ya Kweli. Mimi huwa nakaa hapa na rafiki zangu mbalimbali, tunapiga story nyingi sana kuhusiana na uhalisia wa maisha, na nikwambie tuko na mgeni hapa ndani anaitwa Everson, na nikukumbushe tu kwamba hii ni Stein TV. Unatupata pale YouTube na kutusikiliza kwenye mitandao mingine yote kwa jina la Stein TV. Yes, mimi naitwa Kim Vanilla. Karibu sana Everson.
Ya, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Umependeza?
Asante.
Una smile vizuri.
Napendeza pia. Ya, mashallah.
Ah, eti mashallah. Okay, tuna story nyingi sana za kupiga leo. Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuwepo hapa, lakini pia ukiachana na vitu vingi ambavyo tunataka kuvisikia kutoka kwako, hata kwangu pia watavisikia.
Yeah.
Tunataka kujifunza vitu vingi sana. Maisha ni kujifunza kila siku na tunatakiwa kukubali kujifunza. Kwenye maisha ya kweli, uhalisia wa maisha yetu ambayo tunauishi kila siku, maisha yanakufundisha nini?
Kama ulivyosema maisha ya kweli ni uhalisia wa maisha kila siku. Kitu ambacho najifunza sana kwenye maisha ni kila kitu nadhani kwamba unajifunza kuvumilia magumu, unajifunza wakati mwingine unapokosea unainuka tena, unajifunza kufurahia wakati mwingine unajifunza kwa njia zilizo rahisi, wakati mwingine unajifunza ya kwa njia zilizo ngumu.
Na hata ngumu pia.
Kwa nadhani maisha ni mjumuisho wa vitu vingi kila siku, matendo yanayofanyika kila siku, hata mengine ambayo ushafanya nyuma yanakutokea leo, nadhani ni mjumuisho wa hicho kitu.
Oye, sawa.
Mhm.
Juzi kati wakati napitapita mitandaoni nilikutana na kitu ambacho kilinifikirisha pia. Nikatamani kupiga story na watu wengi wengi kusikia watu wanasema nini. Pengine mimi sijui vingi, kukaa peke yako unajua kunaweza kukunyima nafasi ya kujua wengine wanafikiria nini. Lazima ukutane na watu. Sasa kwenye harakati za utafutaji kama vijana, kuna kuwa na vitu vingi sana. Kitu ambacho nilikinotice siku hiyo ni kwamba story ilikuwa ni kwamba kampuni nyingi ambazo zinachukua vijana ambao wanakuwa wanahitaji ajira, ambao pengine wamesoma, wana mavyeti yao safi kabisa, CV ziko clear, wanakuwa wanahitaji mtu ambaye ana experience mpaka ya miaka 5. Alafu kuna wale watu ambao ndo fresh from school, anatoka chuo anaamini kwamba anakuja kuajiriwa, na hiyo ni imekaa sana kichwani mwa watu, yani kwamba mimi nitamaliza kusoma alafu nitaenda kuajiriwa. Unaajiriwa wapi? Sasa unadhani ni sawa kwa baadhi ya makampuni kusema kwamba tunahitaji mtu ambaye ana experience miaka 3, miaka 2, which is good, lakini kwa namna nyingine inawanyima nafasi hao ambao yeah.
Fresh graduates. Yeah. Yeah, nadhani kwanza hapo tunaangalia jambo kubwa kwenye hilo sentence yako ni kwamba watu wanaangalia uzoefu.
Yeah.
Je, kama mimi ndo mwenye kampuni nahitaji mtu mwenye uzoefu labda miaka 3. Huo uzoefu wangu wa miaka 3 nimeutenga kwa namna gani? Inawezekana mimi nataka uzoefu wa miaka 3 kwamba umefanya kazi. Umefanya tu kazi popote. Labda umefanya kazi ili unajua lengo la kitu uliweze kufahamu, ujue kwamba anataka nini kwenye hilo.
Yeah.
Kama swali ndio hilo, unataka nini nyuma yake. Labda mtu anataka kupima uaminifu wa mtu, anataka kupima je, huyu mtu anaweza kweli kufanya kazi, sababu anaweza kujidedicate kwa sababu vitu vingine vya kazi nadhani vingi sana watu wanajifunza makazini.
Hataki kubahatisha.
Sasa ile dedication ya kwamba kweli mimi nafanya kazi, kwamba muda wangu kazi saa 2 za asubuhi tuseme, unafika kweli. Nadhani kuna vitu vingi sana unavipima hapo, ukiachilia mbali kwamba ni uzoefu wa kufanya kazi. Sasa lakini ukija kwenye upande wa pili sasa kwamba kweli wanahitaji uzoefu wa kuwa umefanya kazi katika kampuni tuseme miaka 3, nadhani kama inanyima fursa watu wengine. Ila kwa wale ambao wanakuwa ni graduates, kuna zile practical field. Je, hizo pia zinahesabika kama ni experience ya kazi? Kwa sababu unakuta mtu mwaka wa kwanza, wa pili ameenda kufanya majaribio sehemu na walimu wanakuja kumkagua, wanatoa marks pale nini. Hizo pia haziwezi je kutumika kama bwana huyu mimi na experience ya experience nishafanya huku na reference nayo, nifanya kampuni fulani mwaka fulani, hata kama ni kipindi kidogo, lakini nilifanya.
Kama sehemu ya
Yeah. Nadhani labda sasa kwa mwajiri hapo ndipo kuna maswali mengi.
Okay, una rafiki ambaye alishawahi kupitia scenario kama hiyo? Ama wewe mwenyewe?
Marafiki zangu wengi ambao nipo nao kiukweli, changamoto hiyo haijawapata. Nadhani kwamba kwenye unajua siri za watu kwenye interviews nyingi Ndio kama nilivyosema, watu wale ambao wanataka kukuajiri labda wanaangalia vitu vingi sana. Unaweza kukuta kweli hicho kigezo huna, lakini namna ambavyo una deliver vile vitu pale kwao. Kwa hiyo nadhani pia ni kitu sio cha kuogopa kwa watu. Unaweza kukuta watu wanatangaza nafasi za kazi, wanataka experience za watu miaka 3, 4, we hauna hiyo experience au labda umeenda tu field kutoka chuo. Usiogope kwenda kuomba kupata hizo interviews. Ukifika pale ndipo unaweza kukuta unavyojielezea wewe, ambavyo una express vitu vyako, watu wanaona kwamba huyu ana kitu, ingawa hana experience ya muda huo, lakini anaweza akajifunza yeye anatufaa.
Watu wakaelewa. Anaweza akajifunza na akatufaa.
Kwa hiyo mimi marafiki zangu wengi wamekuwa katika nahisi nafasi hizo, kwa wameenda katika interview sehemu nyingine, ama wengi wao walikuwa wamefanya field katika haya makampuni, baada ya kumaliza vyuo vikuu wameenda kwenye hayo tena makampuni, wameajiriwa. Inakuwa rahisi tu, nishafanya field ya nitaajiriwa. Yeah, kujenga uaminifu nao.
Okay. Kama tulivyozungumza, utafutaji una vitu vingi sana. Kila mtu ana namna ya kupata pesa katika namna tofauti tofauti. Kuna kauli fulani hivi alishawahi kuizungumza Diamond Platnumz. Ni kama wiki 2 nyuma, si tatu. Mpaka umesmile, inawezekana tayari ushaisikia.
Aiwe. Oh, kimeumana.
Diamond Platnumz akiwa na Ommy Dimpoz walizungumza kauli ambayo ilichochea, iliibua hisia nyingi tofauti tofauti za mashabiki na watu ambao hata sio mashabiki zao pia. Watu walizungumza sana. Watu walizungumza katika namna ya kuumia, yani kwa nini wewe umefanikiwa unazungumza vitu kama hivyo, sisi ambao tujafanikiwa, yani kuna namna unatushusha, yani tunazidi kujikuta tuko down zaidi wakati tuna mapambano mengi sana, na wengi wanasema utajiri sio kwa ajili ya kila mtu. Unalizungumziaje hilo?
Mi kwa upande huo hiyo kauli ya Diamond na Ommy Dimpoz kiukweli kuna utata labda. Kwa kuwa hata mimi binafsi sikupata muda wa kuiangalia vizuri, yani kama kuizingatia, lakini mimi kwa uelewa tu wa kawaida ni kwamba mara nyingi katika masuala ya kauli, changamoto inatokana kutokana na maneno mtu aliyoongea kufanya nini. Mara nyingi kunakuwa kuna pande mbili hapo. Pande moja ya mtu aliyepokea, pande ya kwanza mtu aliyefanyaje, aliyezungumza, anayewasilisha.
Anayezo
Inawezekana ukawa una wazo zuri tu, lakini sasa unapoliwasilisha au kwenye kuwasilisha sasa hapo kuna wataalamu kabisa wanakuambia kuna kauli labda umeongea kauli gani, tone, tone ipi.
uwasilishaje katika toni ipi?
Inawezekana ujumbe ni mrahisi tu, au kama ungeandika kwa ujumbe ingeonekana okay, very wise, very positive.
Hapo kwenye toni sasa na kutolea mfano. Juzi mimi mtu amenitafuta, kuna kitu aliniuliza nikamjibu. Binafsi yangu mimi niliona nimemjibu tu kawaida, lakini yeye akaona nimefoka yani. Kweli nikamwambia hapana, kwenye kusoma umepokea tofauti.
Kumbe hiyo ujumbe wenyewe kwenye kusoma.
Yes.
Sasa unaona changamoto tena ipo hapo. Hata message unashangaje mtu anasema unafoka vipi kwenye message.
Umefoka.
Kwa nadhani kwenye hasa hapo unaweza kukuta tena iko kwenye tatizo kwenye kupokea. Kwanza mimi kuta mimi niko katika mood mbaya ama labda nipo katika, unajua namna ambavyo siku inaenda kutokana na mambo yote yaliyotokea kwenye siku inaweza ika decide namna gani vipi unapokea vitu. Kwa watu kadhaa inatokea hivyo.
Sure.
Watu wachache sana ndo nadhani mood yao hai detect kitu gani kinafanyika, sawa. Kwa labda mimi niko siko poa tu, au labda nikupe mfano.
Nimeamka tu vibaya.
Yeah, nikupe mfano. Mimi nimechoka, nimetoka kutafuta, yani nimekosa jana, nadaiwa kodi, mtoto wangu ajaenda shule sijala, alafu nakuja kusikia labda kauli kama hiyo.
Sijala.
Kumbe mimi ndo nina matatizo yangu labda. Nakupa mfano, sio hivyo, lakini nakupa mfano. Unaweza kukuta sasa mimi ninayepokea nikaona ndo anazidi kunichanganya.
Vipi huyu?
Huyu vipi huyu, au kwa sababu amepata, huyu haelewi situation zangu.
Au haelewi.
Inaweza ikawa tatizo upande huo. Lakini pia inawezekana tatizo katika uwasilishaji kama ambavyo nimekwambia. Lakini sasa kwa sababu mimi sikupata muda wa kuiangalia vizuri, yani kiundani, siwezi kucomment sana, sijui sana, lakini nimeongelea tu kwa uelewa tu wa kawaida.
Unadhani vijana wanapambana sana?
Ya, nadhani vijana wanapambana sana sasa hivi, nguvu kazi, yani ukiangalia rate ya watu wanaopambana ni kubwa, wanaume, wanawake, watoto wa kike wadogo tu, watu wameamka wanapambana, yani watu wapumziki.
Watu wameamka.
Sasa wewe njia za kupambana usije kupambanaje hapo, waachie wao.
Ukisikia mtu anamwambia fulani, umemwona fulani amefanikiwa anadanga, wewe ina sound vipi kwako?
Kufanikiwa anadanga au kufanikiwa tu anafanya kitu chochote.
Sio rahisi, anadanga yule, usione duka lile, usione hivi.
Inategemea na kauli inatoka kwa nani na wewe na huyo mtu na mahusiano naye yapi. Kwa sababu labda hiyo kauli inaweza ikatoka kwa mzazi wako.
Kama ni mama yako ama baba yako inaita kufeel tofauti na kama ikitoka kwa mshikaji wako tu ambaye mere friend wa kawaida tu. Hata ikitoka kwa mtu wako wa karibu sana, inaweza kuwa bado pia kuna changamoto, huwezi kujua.
Haya, kwenye maisha kama kijana, utafutaji upo, tunapitia vitu vingi sana, lakini hatuachi kuwa na mahusiano. Unadhani kwa nini mahusiano mengi huwa hayadumu?
Kwa na mahusiano.
Mimi hata sijui. Siko sure.
Okay.
Eh.
Nadhani kwa uelewa wangu mahusiano kweli hatuachi kuwa nayo, lakini kwa nini hayadumu sasa ni kwa lengo gani unaanzisha mahusiano. Hii hapo ndo kwenye sababu kwa nini hayadumu. Kwa sababu kama mimi naanzisha mahusiano na mtu alafu lengo langu wala si kuwa naye, kwa hakika tutaachana.
Lengo lako si nyie mmesikia.
Kuwa naye kwa maisha yangu.
Lengo lako wewe si kuwa naye kwenye maisha yako yote.
Yeah.
Yaani sio mtu ambaye umemchagua au humuoni kwenye lengo kuu la mahusiano.
Kama neno la kwanza usiliache kama.
Kwa hiyo lazima utaachana naye tu, aidha utamtafutia sababu.
Ama yeye atakuwa ameshatafuta sababu ya mimi kuweza kuachana naye.
Kwa hiyo hawa ndo wale watu ambao ukimwambia tuachane anakwambia sawa.
Hapana. Yaani ngoja niweke hivi kirahisi uelewe kwamba malengo ya mahusiano yanaweza yakawa moja ni sababu ya kuweza kuachana au mahusiano kutokudumu. Kwamba mtu mwenyewe, unajua kuna wale watu ambao kwa mfano ana familia tayari nyumbani, ana mke, ana mtoto, au ana mchumba, ana mtoto, alafu bado pia akakutana na mwanamke mwingine mtaani, ametokea tu kuvutiwa naye ama wameelewana tu. Unajua vitu vya uhalisia vipo sasa hivi, usiseme kama havipo. Vipo. Au mahusiano yao aidha labda wameambiana, bwana mimi tumekutana mimi na wewe, mimi na mtu wangu nyumbani na mtoto wangu nyumbani.
Wengi hawasemi kama wameoa, kama wameolewa hawasemi.
Hiyo scenario hiyo nyingine pia.
Okay.
Kwa ya kwanza kuta mtu ameshaongea. Unajua kukutana na hiyo, mimi mtu ashaongea na mahusiano yangu na nini na mwanamke na akasema na mimi pia labda na mtu wangu lakini hatuelewani elewani, kama ambavyo umesema mahusiano yangu siyaelewi. Hebu tuone itakuwaje mimi na wewe. Lakini kiuhalisia hapo ukiangalia kwenye lengo la mahusiano kudumu hapo unaona kuna asilimia ngapi?
Chache sana.
Kwa kuna baadhi ya mahusiano tayari kabla hata kuyaingia yana asilimia nyingi sana ya kuvunjika. Mahusiano mengine yanavunjika kwa sababu ya kujuana labda ndani zaidi. Kwa sababu inaweza kawa mtu amempata mtu wake sasa hivi wako katika mahusiano, hakufahamu vitu hivyo. Baada ya kuwa katika mahusiano ndipo anamjua. Labda amekuja kujua vitu ambavyo labda mwanzo alidanganywa, ama amekuja kujua vitu ambavyo yeye hakutarajia kuvikuta kwa ukubwa huo.
Okay.
Unakuta tu watu wanaachana.
Wanawake wanasema, mimi hapa niko nawasemea wanawake.
Okay.
Wanasema wanaume wengi ni waongo. Yaani ni waongo.
Kwa hiyo watu wanavyoongea ongea wanaongea kiongongo. Wanawake ndio wenyewe waongo.
Si unaona hata mimi nimeongea kwa upole. Ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi sana.
Yeah.
Wanaume wengi ni waongo na ndio sababu ya mahusiano mengi kuwa hayafiki mbali.
Mimi na swali hapa.
Kama ambavyo ninyi mnasema wanawake wengi wanatamaa.
Mimi na challenge hapa ya kuuliza kwa nini waongo wanaume ama wanawake. Ngoja nikupe, watu wanasema watu takwimu duniani, wanaume na wanawake ratio ya ipo kiasi gani?
Sina hakika, lakini ninachofahamu ni kwamba wanawake ni wengi zaidi kuliko.
Wengi mara ngapi zaidi? Na hisi hata ni mara tatu na zaidi. Kwa mara tatu na zaidi huwezi kusema sisi tukawa waongo kuliko nyinyi. Hiyo hesabu rahisi tu.
Hapana.
Hiyo hesabu rahisi. Hata kama nusu ya wanaume wote tukawa waongo, hatuwezi kukuta nyinyi wanawake.
Hapana. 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 Wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Na kwenye hao wachache kuna walio left tayari, sio unaelewa?
Unaona?
Ehe. Alafu waliobaki kwenye ambao ukiachana walio left, huu ni uhalisia. Wale ambao wamebaki, kuna wengine uwezo, performance sio nzuri. Sasa, lakini kuna wengine wachache sana kwenye yao wako vizuri. Tukija kwenye swala la kufikia goals za mahusiano, labda ni ndoa tuseme, inakuwa ngumu kufika pale. Sababu ni nyingi sana, nyingi mno.
Kweli. Lakini pia hata sisi kama vijana nadhani pia tunabidi tujifunze kwamba Safari yote ina magumu.
Ninyi hamko really.
Safari yote ina magumu. Kama ambavyo kitu unaweza ukakianzisha, tuseme biashara ukaanza nayo, lazima ukutane na ugumu, utakutana sehemu nzuri. Hata mahusiano yako hivyo. Mimi mwenyewe katika mahusiano yangu kuna wakati nakutana na magumu, naona da vitu vigumu. Kwa wakati mwingine mambo yanaenda tu poa. Kwa nadhani ni uvumilivu tu. Kuvumilia kama mimi nimeamua kuchagua kuwa na mtu wangu huyu.
Unavumilia nini?
Yani mimi nimekubali kuwa na wewe kwamba maisha tunayopitia mimi na wewe wote yako hivyo sawa.
Wewe ni mwanaume ndo umesema hivi.
Yeah.
Kuna watu wanavumilia wanaume alafu hakuna matokeo mazuri mwisho.
Sasa hapo huwezi, yani sio kama ni guarantee, sio kama ni uhakika. Yani hapo nahisi
Mpaka hapo wanaume wengi ni waongo. Yaani vitu vingi sana.
sio sasa swala la mwanaume au mwanamke tu. Hilo ni swala hilo ni tatizo la watu wote.
Kuna vitu vingi sana.
Nadhani ndio maana haya masuala yanaingia ndani sasa kiroho. Unamshirikisha tu Mungu. Mungu atusaidie. Mambo mengine yamekuwa magumu haya.
Amesema kwamba unamshirikisha Mungu.
Mungu akusaidie kwa sababu unaweza kuhisi nakutania, lakini ni serious. Kama mimi na invest time na mtu, tuassume mimi nimempenda mwanamke na nimevumilia vitu vyake, sawa, na amevumilia vya kwangu, nime invest muda naye tuseme miaka hata 4 5, alafu mwishoni anakuja kuzingua. Unajua investment ya muda huo ni muda mwingi nimepoteza vitu vingi sana. Hata hiyo inaenda upande wote, hata mwanamke amevumilia mwanaume amepoteza vitu vingi sana. Sasa kama mimi nasema mnamshirikisha Mungu, Mungu akusaidie kwamba at least hata unavyochagua sehemu ya kuinvest, uinvest sehemu ambapo pako real. Yaani uinvest sehemu ambayo sawa kweli utavuna hicho unachokihitaji.
Unadhani vijana wengi wanateseka na mahusiano?
Sio nadhani, najua ni kweli.
Wengi.
Wengi sana.
Wengi.
Sio vijana tu.
Kuna mtu mmoja alisema wanaume huwa tunaumia sana tunapoachana na watu. Yaani kuliko mwanamke.
Kwenye mahusiano kiukweli mimi siwezi kumsemea mtu. Kwenye mahusiano kuna general, yani ina general utawasemea watu wa aina hii, watu wa aina hii utakuwa umewacha.
General.
Yaani nadhani kwenye mahusiano ni swala la watu binafsi. Mtu binafsi. Mimi naweza kusema mimi naumia kuachana na mwanamke. Wakati mwingine tena mimi naweza kusema mimi siumii hata ukiachana na mtu.
Neno unaumia na kutokuumia, nadhani pengine wewe ndio ulikuwa ukimpenda zaidi.
Inategemeana.
Na kama kutokuumia yeye alikuwa anakupenda zaidi. Kwa hiyo wewe hukuwa na cha kupoteza.
Wewe unadhani kwamba watu wanaumia kwa sababu ya kupenda tu? Mwingine mtu anaumia, mimi nimepoteza, nimeweka hela zangu pale. Mtu analia, unakuta mtu anaumia kwa sababu ya pesa labda. Mtu analia kwa sababu ya muda, analia labda kwa sababu wengine. Ushakuwa na scenario kama hizi, mtu alikuwa na mahusiano na kijana fulani, lakini marafiki zake wa kike wakamwambia, bwana wewe jamaa hapana. Yeye mwanamke hata kama anaambiwa nini anajitahidi, anakazana.
Jamaa alikuwa na sifa gani mpaka mashosti wamwambie rafiki yangu
Hapana. Ni mshikaji tu ambaye labda, yani ni mshikaji tu ambaye alikuwa ni, ukimwona hivi ni kawaida tu, lakini tu labda kama alikuwa na mambo mengine nyuma, kwamba hana mahusiano na mtu mmoja tu, hajatulia.
hajatulia? Kwa alafu kweli marafiki wakati mwingine huwa wanaona.
Sometimes wanaona, saa nyingine
Ukiambiwa na rafiki mmoja inabidi ukae utafakari, pengine anamtaka, tunaweza tukasema hivyo. Lakini zaidi ya mmoja anakwambia bwana huyu sio mtu sahihi, lakini upendo ni kitu kizito sana.
unaona. Sasa mtu baada ya kuachana na mtu kama huyo, huyo ya maumivu yake ni makubwa pia. Maumivu yake pia hata marafiki zangu waliniambia. Naweza kuta saa nyingine nalia sema, da, nitamwambia nini Kathy jamani? Alishaniambia sio mara moja, sio mara mbili. Umeona?
Mpaka tukagombana.
Kwa hiyo unakuta kule kuumia sio sababu ya kupenda tu. Kuumia kuna vitu vingi sana ndani yake.
Unaona ni rahisi kumshauri kijana, bwana focus na maisha, focus na kazi, tafuta hela, achana na mapenzi. Watu wengi tunaambiana hivyo. Mimi niko busy zangu sasa natafuta maisha, sina muda na mapenzi. Unadhani ni rahisi sana kumshauri mtu achane na mapenzi ya focus na kazi?
Ndio, nadhani sio rahisi kumshauri mtu hivyo, kwa sababu tunaangalia upande mbaya wa mapenzi au mahusiano, lakini kuna upande mzuri pia. Ndio maana kama kauli ya kwanza nasema mambo mengine kumshirikisha Mungu. Nadhani kuna upande mzuri na yani kweli.
Wewe umemshirikisha Mungu kwenye mahusiano. Yana muda gani?
Na miaka 4
Miaka mingapi? Oh, sasa miaka 4 mingi sana. Yaani una miaka 4 nao.
naoa soon, very soon.
Inshallah. Haya, karibu sana. Hii ilikuwa ni podcast yetu ya Maisha ya Kweli. Tumepiga story nyingi sana na rafiki yangu anaitwa Everson. Next time, mimi naitwa Kim Vanilla, hii ni Stein TV. Thanks so much. Behind the camera yuko director Yasuke. Till next time.